Miongoni mwa mambo ambayo Ramadhani iliyokuwa imeyabeba na kuja nayo ni kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran huda linnasi wa bayinati min alhuda wal furqan. Mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao iliyokuwa imetelemka Qur'ani, ambayo ni muongozo wa watu na upambanuzi baina ya haki na batil. Ndugu zangu katika imani, Qur'ani hii ambayo iliyotelemka ndani ya mwezi wa Ramadhani na ndio uhai uliokuwa mkubwa wa mwanadamu wa kuelekea kwa Mola wake kupitia mafundisho anayoyapata yaliyokuwa ndani ya Ramadhani. Tufahamu ya kwamba hiki kitabu ambacho Allah alichokuwa ametupa ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote tufahamu kwamba kitabu hiki ni baraka iliyotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana ya baraka, kwa sura zake, aya zake, mafundisho yake na kila kilichomo ndani ya Qur'ani ni baraka inayotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyosema mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, kitabun anzalnahu ilaik mubarakun, kitabu ambayo ni Qur'ani tuliyokuteremshia wewe Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mubarakun, yenye baraka, liyadabbaru ayatihi, ili watu wapate mazingatio makubwa yaliyomo ndani ya aya hii, waliyatadhakkar, na watu wakumbuke yaliyokuwemo ndani yake, hasa ulul albab, wale watu wenye ufahamu uliokuwa mzuri, wenye kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baraka ya Qur'ani, ndugu zangu katika imani, hashikamani yoyote na hiki kitabu ila Allah humnyanyua na kumfanya kuwa ni bora. Angalieni baraka ya Qur'ani, ili mimi na wewe iwe changamoto ya kukamata kitabu hiki kwa magego. Qur'ani hii ndugu zangu, Allah akaihusisha akaiteremsha katika mwezi wa Ramadhani, akaiteremsha jumlatan wahida ndani ya mwezi wa Ramadhani. Fa asbah khaira shuhur, ikapelekea mwezi wa Ramadhani kuwa ni mbora kushinda miezi mingine, kushinda miezi mingine kwa baraka ya Qur'ani. Wanuzilat Qur'an fi lailatil qadr, ikateremka Qur'ani katika usiku wa Lailatul Qadr, usiku wa Lailatul Qadr. Fasarat khaira layali, ikapelekea ikawa bora kushinda masiku yote kwa baraka ya Qur'ani ilivyoteremka kwa Mtume Muhammad, ikapelekea Qur'ani hii kuwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kuwa ni mbora kushinda mitume waliokuwa wote. Wanuzilat alquran ala ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na ikateremka Qur'ani hii katika ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, katika umma huu. Fa asbahu khairu ummatin ukhrijat linnasi, ikapelekea umma huu kuwa ni bora baraka ya Qur'ani. Fa wallahi ma nazala alquran fi qalbi ahadina, wallahi haikuteremka Qur'ani hii akaipokea mja yeyote miongoni mwetu, fatadabbaruhu, akaizingatia yale ambayo yaliyokuwemo, wataalamhu waalamahu, akajifundisha akaifundisha, waamila bihi, akaifanyia kazi Qur'ani, isipokuwa anakuwa ni mtu aliyenyanyuliwa na Allah na akawa ni bora.